Kupangwa na ajira na wanaweza kupangwa na biashara. Nyinyi mnanielewa, my friends? So the characters who are lecturing us that coming to participate in this program of the young people of Kenya is a waste of time, I want to tell them, na mimi nasema nikiwa hapa Mandera, mimi nimefika hapa Mandera leo mapema. Kwanza niliamka 5 in the morning today because I had to come to Mandera. Why? Because program ya vijana wa Kenya sio program rahisi na sio program ya kuchezea karata. Program ya vijana ya Kenya is the single most consequential and important program any nation can undertake to take care of its young people. And that is what we are doing. Wale wengine bado wamezembea wakifikiria ya kwamba ati oh, rais angeenda kufanya kazi ingine, rais angeenda kufanya kazi ingine. Hiyo kazi ingine mnayosema, kwanza nyinyi hamuna hata kazi ya kufanya. Sasa sijui mnanisumbua na nini? Wale watu ni fala ama si fala? Wanatupepa ufala hawa watu, wakwende kabisa. Ama namna gani bwana? Tunaelewana? Tuko pamoja? Ndio mimi nataka niambia the people of Kenya, matters to do with our young people are not matters anymore to be taken lightly. I cannot make better use of my time as president of this nation in a country where 60% of the population are young. My time that I spend on matters young people is time very well spent. And I will continue to work with young people. We will continue to develop programs and initiatives that will make sure that we get the young people on board, their education and training, make sure they get on board so that they can contribute in terms of jobs and in terms of business in the development of our nation. Kwa hivyo vijana, nyinyi mko hapa saa hizi mjihesabu ya kwamba you are in the right place. Wale ambao wanasema hii mambo yote ni kupoteza wakati, wao ni mafala, hawajui what is going on in the Republic of Kenya. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Leo hapa vijana wa Mandera, katika hii program ya business support tuko na pesa yenu shilingi milioni 135 pesa zenu. Leo hapa mtaondoka na milioni 62. Nitawafuatilia na milioni 62 ingine na tutafuatana na nyinyi kuwasaidia, kuwapatia mentorship, kuwasomesha, kuwatrain, ndio kila mmoja wenu ile biashara unaenda kuanzisha iwe ni biashara ambayo itafaulu, kwa sababu biashara yako ikifaulu, biashara ya Kenya inafaulu na utatusaidia kuajiri vijana wengine. Vijana, tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee na hii program? So I want to tell anybody who cares to listen that the young people of the Republic of Kenya are such an important resource. In fact, 60 to 70% of the Republic of Kenya is young people. That is why we must dedicate time. We must have a plan. We must have intentions and clarity on how we are going to get our young people engaged. We are going to get them trained. We are going to get them educated, and so that they can contribute their talent, their knowledge, their expertise in making sure we grow our country and we move together without leaving any Kenyan or any section or any region, any community behind. We want to move together. Mnasema tuendelee ama tuendelee bana? Tuendelee ama tuendelee? Na hawa wangwana wanga wanashikwa na hamaki na kisirani wakisikia nimekuja Northern Kenya. Sijui wako na shida gani na watu wa Northern Kenya. Nikienda Kisumu hawasemi, nikienda Eldoret hawasemi, nikienda Central hawasemi, nikienda Coast hawasemi. Nikikuja Northern Kenya wanaingia kwa press conference kusema oh sijui nini, oh sijui nini. Nyinyi ama namna gani, my friends? Mnasema tuendelee? And I want to tell all the people of Kenya, Kenya can only move forward if we get everybody, every region, every community, people of all religions, people from all societies to move together as one. That is how this country is going to move into the future. And I am determined to To make sure that it happens. Nyinyi ambao mumezoea chuki, mumezoea ukabila, mumezoea ubaguzi, mimi nataka niwaeleze muda wenu umekwisha. Kenya inatembea sasa pamoja, hakuna ubaguzi tena, hakuna ukabila tena, mambo ya chuki hatuna nayo, tunataka tutembee kama Wakenya. Mandera hoye! Mandera hoye! Na hatusemi tu hivyo kwa maneno bwana. Mimi niliwaeleza ya kwamba ile ubaguzi ilikuweko miaka hiyo yote. Sasa ni wakati wa kuondoa hiyo ubaguzi. Wakati nilitangaza ya kwamba tunatengeneza hii barabara kutoka kule Isiolo ifike hapa Mandera, walikuwa wanafikiri ni mchezo. Walisema haiwezekani, walisema ni uongo. But we are going to demonstrate to them that the liars are them, not us. Nyinyi mnanielewa? Section zile ilikuwa na matatizo katika hii barabara yenu pia tumeyatatua. Mnajua section ya kutoka Rhamu hapa kuja Mandera ilikuwa na matatizo ya annuity. Sasa tumetoa annuity, tumetafuta waegezaji na sasa hii tumepata pesa ya kukamilisha hii section. Section nyingine ya kutoka Samatar kwenda Modogashe pia ilikuwa na annuity, tumeondoa mambo ya annuity, tumeleta pesa ya World Bank. So the whole of this stretch is going to be built, and by God's grace, in the next 1 to 2 years, people from this Mandera can travel to Nairobi on tarmac, shortest time possible. We are building 750 kilometers of tarmac, the longest road in independent Kenya that has ever been built. We are building it from Mandera to Isiolo. Mnasema tuendelee ama tuendelee, my friends? Tuendelee ama tuendelee? Mulikuwa na barabara ingine ya kutoka hapa kwenda Fino, karibu kilomita 70. Hiyo barabara ilikuwa imekwama, nataka niwatangazie. Hiyo barabara nimekwamua, contractor anarudi next week. Tunataka kujenga hiyo barabara na hatujengi pale nyuma tulikuwa tumesema tunajenga hiyo barabara ile inaitwa surface dressing. Mimi nimesema mambo ya surface dressing isifanyike hapa. Hiyo barabara tu upgrade iwe class A na tujenge vizuri vile tunajenga hii ingine ya kwenda Nairobi. Watu wa Mandera, mnanielewa? Mumekubali pia hawa vijana hapa tunawapatia pesa ya biashara, si ni kweli? Na biashara haiwezi kufanyika kama mipaka yetu imefungwa. Kwa hivyo mimi narudi hapa mwezi wa 4 kuja kufungua ile border post ya kuunganisha sisi na Somalia, na tutakuwa na askari wa kutosha kuhakikisha kwamba magaidi na wakora wengine hawatahusika. Wafanyabiashara wa Kenya, wa Somalia, tutaendelea na biashara. Wakora tutashughulika na wao. Tunaelewana? Mnasema tufungue hii border ama mnasema tufanye namna gani? Mimi nataka niwaulize wananchi wa hapa Mandera, nyinyi nawaomba na viongozi wa Mandera, sisi wote tuwe ni watu ambao tutapigana na Al-Shabaab. Hawa Al-Shabaab ni watu bure. Mimi nataka niwaeleze, mimi na nyinyi tutaungana, serikali ya Kenya tutashirikiana, nyinyi mtusaidie tuweze kukabiliana na wahuni na magaidi, ndio Mandera hii iendelee na maendeleo, iendelee na biashara, ndio Mandera ikue na isaidie kuchangia katika uchumi wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mmesikia vile PS wangu amesema. PS amesema.